Au mchezo haujakaa sawa kwa upande wako? Hapa pembeni kuna madamu yetu, hakuna matata. Uko poa?
Niko poa.
Mzima kabisa. Wewe ni mmoja wa wanayanga ambao wameshiriki katika mchezo wa leo.
Mzima. Yeah.
Na unazungumziaje kuhusu mchezo wa leo, kwako umekuwa affect vipi maana mmedraw?
For sure, I didn't like the way they played. They were slow. It's like, yeah,
Okay. Sawa, okay. Unaona makosa ni ya nani katika mchezo wa leo kukosa huu mchezo?
Yanga.
Anasema makosa ni Yanga. Kwa nini umesema hivyo?
They didn't play the way we wanted. They disappointed us.
Okay. Yo, amekudisappoint sana.
Yeah.
Pole sana. Tukiwa na mama mmoja hivi anasema kwamba amedisappoint sana kwa kukosa huu mchezo, kwa kukosa robo finali ya ligi ya Afrika. Sisi kama Wako Jako tunaendelea kusema kwamba wadhamini wetu wanaendelea kusponsor Wako Jako Spare Parts ambao wanaendelea kutubeba moja kwa moja kuhakikisha tunakufikishia matangazo kokote katika dunia ambayo ulipo. Bwana Mnyamwezi, kama kawa umepoa on design drip chick ya leo katika mechi ya Yanga.
Eh, kama
Bwana Mnyamwezi, unataka kubeba pisi za Yanga nini?
hamna kawaida tu.
Wewe ni mwana Yanga?
Na mimi mwana Yanga.
Bwana, imekuwa affect vipi ligi ya leo kwa kudraw?
Mimi hapo vibaya, afu kiangalia ili kombe tuweka sana matumaini yani.
Au sio? Yeah. Aise, na unaona ni kocha amekosea kupanga kikosi au ni namna fulani tu ya mazingira ya mchezo uliotokea?
Hamna haja kusema kupata kikosi, ila katika wachezaji wote wamecheza vizuri, ila Boka kidogo yani kidogo kama katunika kutuzingua.
Okay.
Labda kwenye majonzi, labda kwa sababu alifana na baba yake, lakini hamna tatizo.
Sawa sawa. Wewe unaona yeye ndo aliyeharibu mchezo moja kwa moja?
Hamna, sio peke yake.
Ni wengi.
Ni wengi, lakini yeye kidogo nafasi nyingi ndo amezipoteza.
Sawa sawa. Bwana, mambo vipi? Kwema kabisa.
Baridi baridi, vipi hapo?
Bwana, ishara from Wako Jako TV.
Oya, kwanza hii hapa mimi nimekuja kwa sababu nimeona nembo ya mtaani. Sawa?
Ah, okay, nembo ya kitaa kabisa, watoto wa Ilala.
Nimeona nembo ya Meja King.
Yeah.
Bwana sikia bwana.
Yeah.
Leo mtaani mimi najulikana. Mimi ni mnyama hii hapa hii.
Sahihi.
Umeona hii?
Kabisa.
Umeona hii?
Mnyama huyo.
Mimi ni mnyama ila mimi nimekuja kuangalia burudani, sawa?
Kama mpenzi wa mpira.
Kwa sababu na nilikuwa nina uhakika huyu Mwarabu leo alikuwa atoboi.
Yeah. Okay.
Na mtani kaonyesha.
Lakini unaona ni changamoto nini mpaka leo game imekuwa ngumu kiasi?
Mechi ilikuwa ngumu sana.
Yeah.
Yaani kwa mtani kapambana sana kwa sababu cha kwanza mtani alikuwa pale kati alikosa ubunifu ndani ya box.
Ndio. Okay.
Yaani kukosa ubunifu ndani ya box. Alafu vile vile ukiangalia mtu kama Boka tayari alikuwa kashakata moto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumeona wanafanya mazoezi nje, kulikuwa na Faridi Musa, kulikuwa na Duke Abuya.
Yeah.
Faridi Musa tushamuona anacheza upande wa pembeni mara kwa mara.
Sahihi.
Kwa hiyo kama Boka kachoka, alafu ile mechi dakika zile za 70 75 ilikuwa haina uwezo wa kuzuia, yani ulikuwa unahitaji kuzuia, ulikuwa unahitaji kushambulia.
Yeah. Kuzuia kabisa.
Kwa hiyo choka nataka unaingiza Faridi Musa, Faridi Musa hamna mtu mgeni wa Faridi Musa.
Sawa. We kama unavyoona katika mchezo mzima, je, hili kosa ni la nani?
Siwezi kusema kama ni kocha kwa sababu ile ni siku mbaya kazini, kwa sababu wachezaji wameonyesha, tunaona kabisa ni Waarabu mpaka muda mshika wanashika magoti na Yanga wanapata mpira mtani anaenda yani sogea sogea, ila unaweza kusema ni ajali tu kazini, kwa sababu
Yeah. Sawa sawa. Haikuwa siku yetu. Sahihi. Yeah. Sawa, na hii itawa affect vipi watu wana Yanga?
wana Yanga ita affect sana kwa sababu cha
Yeah.
Tumeumia, tumeumia.
kwanza mtani alikuwa anataka ashinde, kwa sababu akishinda yeye anakuja kwa nafasi juu yangu kwenye ranki za kafu, yeye anakuwa namba 5, mimi nabaki namba 6 au nashuka zaidi.
Okay. Sawa sawa. Yeah. Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja tayari mtani alikuwa kashajua mimi huyu naenda kumpiga Mwarabu na kajua mtani lazima angeongea yani.
Noma sana. Bwana, mimi nashukuru kwa kusikia kauli yako.
Yaani piga kelele.
Na huyu bwana ameelezea vizuri game ya leo, anaonekana alikuwa akifuatilia kindakindaki na alitamani wana Yanga washinde. Bwana, shout out sana. Hii ni Wako Jako TV moja kwa moja YouTube.
Pamoja. Oya mwambie anaelewa.
Ingia ukiandika Wako Jako TV moja kwa moja. Shout out ziende kwa nani?
Meja King.
Major King OG.
Meja King wako ya.
Wako Jako OG man, what the fuck? Ina noma Mnyamwezi. Bwana, shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia sasa hivi Wako Jako TV. Tukiwa hapa kwa Mkapa Barigadi tunakuletea matangazo yetu moja kwa moja. Usisahau wadhamini wetu wakubwa kabisa Wako Jako Spare Part ambao wanaendelea kukiwasha kinoma noma Ilala mtaa Songea kwa kuletea spare part za magari ambazo zina ubora wa hali ya juu, na ukitaka spare part bora basi hakikisha unafika Wako Jako Spare Part on Design. Tunaendelea kuchill namna hii na kuhakikisha na kutafutia mwana Yanga baada mmoja baada mwingine kuelezea mchezo mzima. Bwana kiongozi, habari yako mheshimiwa? Mheshimiwa hataki kuelezea situation nzima iliyotokea leo kwa sababu mchezo kiukweli ulikuwa mgumu sana. Mchezo ulikuwa ni wa kiume, lakini Yanga walikuwa wamekava baada ya kushambulia. Watu wengi wameelezea, watu wengi wamehadisia. Ngoja tumuone mheshimiwa hapa pembeni. Mheshimiwa, habari yako? Kwa majina unaitwa nani?
Tunasema naitwa Teacher Shekelele.
Unaelezeaje mchezo wa leo Yanga?
Sasa tumeumia vibaya sana.
Pole sana.
Asante sana.
Mchezo ulikuwa mgumu. Na unavyoona shida ni kikosi au shida ni nini ambacho kirekebishwe kwa Yanga?
Hayo kwa mgumu. Nani game plan ilikuwa haikuwa sahihi kabisa.
Haipo sahihi. Sawa kabisa.
Yeah.
Na wewe unavyoona katika mchezo huu mmeshakosa kuingia robo finali katika ligi ya Afrika, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi mnarudi katika ligi ya ndani.
Ndio.
Sasa unaonaje wajipange vipi Yanga?
Inabidi tusajili upya tu.
Usajili uwe
Tusajili uongezeke ili mambo yetu yawe mazuri.
Sawa sawa.
Lakini tu hasira zetu zinaenda kwa Simba. Simba ajiandae.
Simba wajipange.
Lazima tumshenyete.
Na kwa nini mmempania sana Simba?
Sasa yule si kibonde wetu.
Ndio kibonde wetu.
Tunasubiri tu ili tuweze kuendelea tena kwenye mashindano haya.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Sawa, wewe ni mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa Lindi.
Sawa, hii ni Wako Jaco TV na moja kwa moja tunarusha matangazo yetu kutokea hapa kwa Mkapa. Unawaambiaje watu waendelee kufuatilia Wako Jaco TV online? Waendelee kupambania kuangalia channel zetu moja kwa moja kupitia YouTube.
Wako nyewe mmetisha.
Tumetisha sana.
Mmetisha kabisa.
Sawa sawa.
Karibuni Mwanza, karibuni Lindi.
Tutakuja.
Karibuni.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, tukiwa na mheshimiwa mmoja akielezea sababu nzima ya mchezo. Ya, wanayanga wengi wameonyesha kusikitika na kuumia katika mchezo huu kwa sababu matumaini yao makubwa waliamini kwamba watashinda, lakini Mungu sio Asumani au Rajabu, mchezo umekuwa kinyume. Basi hii ni Wako Jaco TV moja kwa moja kutokea kwa Mkapa, tunakurushia matangazo yetu tukiwa tunadhaminiwa na Wako Jaco Spare Part, wauzaji wabobezi wa magari ndani ya jiji la Dar es Salaam, mtaa wa Ilala Songea. Chao.